Afya katika kaunti ya Garissa inatarajia kuwapa chanjo watoto 165,000 wakati ya miezi 9 dhidi ya ugonjwa wa ukambi na rubela itakayoanza hiyo kesho. Wakizungumza katika mkutano wa kujadili mikakati itakayotumika katika zoezi hilo, mkurugenzi wa afya ya magonjwa ya kusambaa Ibrahim Gedi amesema watoto wanaolengwa watachanjwa mahala popote wapatikanapo. Ogedi anasema kaunti ya Garissa inapitia changamoto nyingi kwa kuwa inapakana na nchi jirani ya Somalia ambayo wengi wa watoto hawapati chanjo hizo.
How can measles and rubella be prevented?
We have very low coverage in this region.
Tuchukulie maanani sana hili suala la hii chanjo. Vile tulisema hakuna dawa ama tiba ya viral disease, ni kupitia tu kwa chanjo, vaccination. Na hii chanjo wakati huu niliambiwa na niko sure bwana daktari ni for free.
Kuna matimu ambayo watakuwa kwa hospitali zetu katika county, na kuna wale ambayo wanakaa temporary post, na kuna ingine pia mobile. So natakana tulifanya micro planning katika county yote, na tumejua watoto wetu tunaweza pata wapi, na vile watoto ile ambayo tunaweza pata wapi. Sasa kuna ile teams ambayo tumetenga, na pia tukitekeleza COVID-19 protocols, takana at least tupatie hawa chanjo watoto wetu.